Who is your greatest inspiration into your life? I hope Pastor Johnson Joel is one of them. Now listen to this. Kuna watu kwenye maisha yako, ukishatambua ya kwamba Mungu yupo upande wa mtu, usije ukajaribu kuwasababishia kuwa sababu ya maumivu au kuwa sababu ya jambo baya katika maisha yao, kwa sababu believe me or not, kuna watu Mungu akiwa upande wao ukaja kuwasababishia maumivu na mabaya katika maisha yako, jua ya kwamba machozi ya mwenye haki ni sauti mbele za Mungu, kwa sababu hata Biblia inasema wazi katika kitabu cha Warumi, anasema Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mtu wa Mungu, angalia ni nani ambaye unamsababishia maumivu na ujiepushe naye, kwa sababu kuna wengine utamsababishia maumivu, lakini kwa kuwa Mungu yupo upande wake huyo mtu, ujue ya kwamba hakuna aliye juu yake tena. Kuna mtu mwingine ukishindana naye leo hii, unajua kabisa unashindana na Mungu, ushindani na huyo mtu. Kuna mtu mwingine ukishindana naye leo hii, ujue kabisa haushindani na kile anachofanya yule mtu, unashindana na kile ambacho anafanya Mungu juu yake. So be very careful how you deal with people into your life. Be very careful namna ambavyo unawatreat watu katika maisha yako.